Itakuwa na watu wenye uweledi, zile department zitakuwa zifanye kazi zinazotakiwa kufanya. Kama unavyojua kwamba nimeshafanya kazi katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambayo ndio structure yake ndio ni kubwa katika mpira wa miguu katika Tanzania. Kwa hiyo naamini kwamba katika kilabu ambacho ni mwanachama wa shirikisho tutakuwa tunaweza kutengeneza structure ambayo ni nzuri, na naamini tutakuwa na secretary iliyo nzuri, secretariat iliyo bora katika soka la hapa Tanzania kuliko timu zote. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mshabiki, kwa hiyo washabiki kama washabiki siwezi kulizungumzia sana, lakini wenzetu waliokuwa na utawala kati ya shirikisho na TFF, amini na Yanga, inawezekana kwa nalielewa zaidi. Lakini nitakapokuwa nimo ndani na sasa kwa sababu nimeshaingia, nitaangalia masuala yote, kama kuna matatizo, kuna njia za kujadiliana. Kwa hiyo mimi nitachukua very positive way, diplomatic way ya kujadiliana na shirikisho na kuona kama kuna matatizo yote. Naamini shirikisho watatusikia, ni wasikivu na sisi ni wanachama wao, kwa tutakubaliana tu na kuona kwamba kama kwa kuna tatizo lolote basi linakuwa solved. Ni kuwa leo kwa kusafiri kwenda Iringa kwa ajili ya kucheza na Lipuli, kwa tutaondoka usiku huu. Naamini kesho alfajiri tutakuwa tuko pale kwa ajili ya kuwapa nguvu vijana kuhakikisha kwamba tunashinda. Nia yetu kwamba lazima tushike mashindano ya kimataifa mwaka kesho. Na la pili ni kuhakikisha kwamba tunachukua FA. Kwa sababu wenzetu wametuachia timu, basi tuchukue FA ili tushike mashindano ya kimataifa. Na la tatu kwa kuendelea ni kwamba tumalize ligi tukiwa katika hali ya ushindani, kwa sababu wenzetu wametuonyesha kwamba wameongoza ligi hadi sasa hivi wanavyotukabidhi timu inafanya vizuri. Kwa hiyo lazima na sisi tufuate katika nyayo zao ili tuhakikishe kwamba hakuna gap kati ya sisi na wenyewe. Lakini lingine ni usajili, kwamba tunakwenda mwisho wa usajili na mwisho wa ligi, na usajili unakaribia, wachezaji wengine mikataba inakwisha. Kwa hiyo nataka tusajili kikosi kilicho bora. Kama unajua kwamba mwaka huu kikosi hakikuwa kama vile ambavyo watakuwa wanakitegemea. Kwa hiyo nategemea kusajili wachezaji wazuri, na kama tulivyokuwa tunaongea katika sera zetu kwamba mwalimu atapatiwa fedha, yeye ndiye atakayesajili, yeye atakayesimamia fedha, hakutakuwa na mtu wa kati. Kwa nataka tuwe na kikosi ambacho ni kizuri katika Afrika Mashariki, ni kizuri katika Afrika, ni kikosi ambacho kinarudisha historia ya Yanga. Kama mnavyofahamu, Yanga ni klabu kubwa, Yanga ni klabu yenye historia, na pia Yanga ni klabu ambayo kwa Tanzania hii naweza nikasema kwamba ndio ni mabingwa wa kihistoria, wamechukua kombe mara nyingi. Lazima turudishe ile heshima.
Viongozi mbalimbali hapa waliweza kukusanyika katika bwalo la polisi lililokuwa maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam, na kikubwa zaidi ni kuhusiana na uchaguzi wa klabu ya soka wa Yanga, ambapo leo hii amepatikana mwenyekiti na makamu mwenyekiti, mwenyekiti akiwa Mshindo Msola, lakini kadhalika makamu mwenyekiti akiwa ni Fredrick Mwakalebela. Hapa nimekutana na moja kati ya viongozi wa matawi na moja kati ya wanachama wa klabu ya soka ya Yanga, na kitu gani cha kuweza kuzungumza kuhusiana na matokeo haya siku ya leo. Yeye kama mwenyekiti, kama kiongozi wa matawi ya tawi matawi katika wilaya ya Kinondoni, anazungumzaje kuhusiana na matokeo? Anazungumzaje kuhusiana na haya matokeo ya leo, ukiwa mmoja kati ya watu ambao wamefika katika eneo hili na kupiga kura?
Kwanza nimepokea kwa furaha, nimepokea kwa furaha matokeo haya na niwashukuru wanachama wa Yanga kwamba wametimiza wajibu wao. Ni uchaguzi ambao ulikuwa na changamoto nyingi, kama mnavyokumbuka tulianza muda mrefu na changamoto nyingi, lakini washukuru wanachama wa Yanga kwamba wametimiza wajibu wao na tumepata viongozi wetu.
Sasa katika uchaguzi huu na viongozi ambao walioingia, unadhani kunaweza kuwa kuna mabadiliko ya aina yoyote ya kiutendaji katika klabu ya Yanga?
Tunaamini kuna mabadiliko kwa sababu lengo la wanachama wa Yanga ni mabadiliko, na viongozi wao walikuwa na nadi sera za mabadiliko. Kwa hiyo tunaamini kwamba Msola na Mwakalebela ni watu wa mabadiliko.
Mnalilia sana kuonekana kwamba mnaonekana kama mnaonewa na shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini kadhalika mmepata moja kati ya watetezi ambaye alishakuwa katibu wa TFF Fredrick Mwakalebela. Ni kama vile nguzo ambaye anaingia katika klabu ya Yanga. Ni nini ambacho tunachotaka kuzungumza kutoka kwake, ikiwa bado wapinzani wenu pia nao wanaonekana kuwa na viporo vingi sana?
Anachomwambia Mwakalebela ni kwamba ameingia Yanga kwenye changamoto nyingi, lakini tunaamini atakuwa mtetezi wetu. Ni kweli tunaonewa na hili liko ndani ya mioyo yetu kwamba tunaonewa na Yanga. TFF wanatuonea, lakini tunaamini tumepata ukombozi, na hasa kipindi ambacho tulikuwa hatuna viongozi wa kutosha, tulikuwa tunapelekwa huko. Lakini sasa hivi naamini kwamba viongozi wamepatikana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama.
Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.